Forestry professional, I have a BSc in forestry and also a master's in forestry. This topic under discussion is very dear to me. First of all, individually, I was born and raised up in a forest in Kiptunga, and Shamba system was being practiced from when I was a kid. So it has benefited me personally. I was educated through this scheme. The second point that I want to make is that what Mheshimiwa has said is really true. Non-residential forest cultivation is one of the way that has been recognized by law under Section 48 of Forest Management and Coordination Act of 2016. Section 48 2H provides for establishment of plantations through communities that are adjacent to the forest. And the only way they benefit, because they don't get paid, is when they are able to cultivate that. And when there is canopy closure of the trees, then that is after 3 years, definitely they will be moved out of the forest by the shedding of the trees. No crop, like Mheshimiwa has said, can survive under shade. I want also to thank Mheshimiwa because he gave me a job 3 years, late 2016, for both Dundori and Bahati Forest Station to develop for the communities what we call participatory forest management plan, which is also a requirement by law. The new Act, Forest Management and Coordination Act, under Section 47, prescribes that for communities to be allowed to work in the forest, they have to have a management plan and also sign what we call a forest management agreement between the community and the service, Kenya Forest Service. They had those plans which expired. They are normally 5 years plan. And Mheshimiwa came in and used his resources as the, you know, through his office to fund these two plans. I developed them. For the Dundori one, it's complete. It's with the service. It's just about to be launched, and I hope it will be done soon now with all things completed. The Bahati one is also under the same process. So really, it's to thank the Mheshimiwa and to thank the communities. Maybe, like they have said, probably there has been a bit of politics about this system. It is not unique to Kenya. In fact, it is called Tangya system, and it started in Burma so many years ago. It's been practiced in many other countries, including South Africa and Ghana. I've been there, I've seen it working. So watu waache hii mambo ya siasa mingi na kuongea mambo ambayo hawaelewi tafadhali. They should speak to professionals. I'm a trained forester, a competent one, and I can say without fear of contradiction that we have regulations controlling this process. The government has also recognized that it is something that's working. That's why it's in the act. Hamwezi sema hao watu wenye walikaa bunge wakapitisha hii sheria walikuwa wenda wazimu. They were properly advised. That's why they put it under the act. So hii sio mambo ya kwenda ati kukata miti ya kienyeji ama kuharibu miti kwa sababu ya ukulima. Ukulima unafanyika watu wafaidike na pia msitu ufaidike. Jambo la pili, our former minister huyu ambaye ni lawyer, I think hata hakufaa kukua kwa hiyo docket, lakini serikali in future, kama vile chairman amesema, they should look at how they elect some of these people. They should bring people that are competent in the dockets that they are handling. Kama wewe uko mambo ya elimu, weko kwa elimu. Kama uko kwa forest, weko kwa forest. They had tried previously wakiweka Professor Ole Kiyiapi ambaye alikuwa mwalimu wangu hapo akuwe PS. Now we want to request our government tuwekewe watu competent, kwa sababu nilisikia ati ile mambo ilikatazwa ati mahindi isipandwe kwa kichaka, ati walisema ngoroko alijificha ati kwa mahindi hapa kwa msituni Mau. Kwani ngoroko hawawezi jificha kwa msitu?
That's a shame. That's a shame.
So we are really praying that sobriety will prevail and that discussions will be made. Dundori and Bahati are very good stations. They are model stations in terms of trialing out whether these things work. And we have evidence that it's working. So watu waache kuongea from a point of ignorance. Let them come, like the way it has been said here by my seniors. Let them come to the ground and verify the work that's being done by the community. Yangu ni kusema tu I'm ready and also challenging them to come and also ask me questions. I have my papers wakitaka kukuja. I went to proper school, so I'm speaking from somebody who understands. Asante sana mheshimiwa, na asante sana watu wa media, asante kwa community.
Bahati. Seedling ile wako naye is 2 million. Iko kwa nursery. 2 million.
Na lastly, I was fighting with somebody alikuja na hiyo zuguzugu yake wakati waling'oa miti kwa nursery. Wakakuja wakaharibu miti kwa nursery for nothing. Mad people. Nursery wakakuja wakang'oa miti ambayo na ni ya watu wamejipandia. Wakakuja wakang'oa. It was a big malicious damage. They have never been arrested, na ni serikali hiyo ilikuwa ilifanya namna hiyo. Saa hii nimeweka nguvu mpaka sasa wako na 2 million seedling iko tayari kwa kupandwa. In fact, even Nakuru County wamekuwa wakipea watu bure kupanda. Anywhere there is something demonstration, Bahati na Dundori ndio wamekuwa wakipeana miti free. Ikifika wakati ya kupanda miti wanapeana free kwa county commissioner, kwa everybody. So we not like this thing to be killed by people who don't understand. Na tungetaka expert wako hapa na chairman wako hapa, why don't they be called in the media? Wakae pande ile na hao wakae pande hii. Then discussion must be there because this country ni ya public participation. Si kupiga siasa kwa media. Let them come in the media, hao wakae hapa na hao wakae hapa, then wazungumuze. We have our expert here. Tuzungumuze tuone ukweli iko wapi. Sio siasa ile ya pesa nane ya nyep nyep kama nyani iko juu ya miti. No. There is so much for investment ile alikuwa ameweka, and now miti inaoza forest and he cannot do anything. Just one minute.
Mimi naitwa Bwana Zakayo Maina Waweru, ni mzaliwa kutoka huko Njoro. Kijiji ya forest ilikuwa inaitwa Nessuit Forest. Na hivi siku ya leo mimi nataka kusema hivi, na nikiangalia yale mambo yalisemwa na wa Deputy President Bwana Gachagua, nikimwangalia vizuri pahali ametoka, he have come from the slopes of Mount Kenya, pale kwa Mathira. Kwa hivyo we have got something in common. My grandfather settled in Elburgon 1920, that is 102 years ago. My father was also born there. Myself, I was also born in Nessuit Forest. We have got a long history and mtu anafuatilia yale mambo anaona kwao. Kwetu niliona tukikuza miti na tukakuwa tukiona miti, tunalimia miti na hiyo miti ikitusaidia kwa sababu ndio tulikuwa tunapasua bao. Kutoka hapo nilipokuja hapa Nakuru ndio nilianzisha biashara ya bao na tukaendelea na tukafanya kazi mzuri. 2018 unfortunately msitu ikakuja ikafungwa na maneno yetu yote ikaingia katika kaburi ya sahau. Serikali tuseme ikatunyang'anya pesa yetu na tujui tulinyang'anywa kwa sababu gani. Tukienda kuuliza hayo maneno na tunauliza Tobiko, anasema sisi ni wezi. Tukamweleza kama sisi ni wezi tupelekwe jela na tufungwe. Hata siku ya leo sijaona mtu ameuliza mtu hata mmoja aliyokuwa mpasuaji ya bao, na sisi tumekaa katika hali ya umaskini ambayo ni ubaya sana, na hiyo ndio tukieleza serikali, na ndio niliona Deputy President anatufikiria kwa sababu anajua kilio yetu na anajua tumekaa katika maisha ya ufakara kwa njia mbaya sana, na hii tunalilia serikali yetu itufungulie forest kama vile deputy wetu aliyetueleza. Saa hii umesikia wale watu ambao ni professionals wa forest wakizungumza kama forester akisema hiyo maneno yote, na mimi nawekea mkazo wa nguvu. Mimi niko na shamba Dundori yuko Gorika. Mimi nilipatiwa miche yangu bure kutoka forest ya Dundori na nikapatiwa miche ile nilipatiwa kwa shamba yangu over 100,000 seedlings ambao nilipata kwa ile, na mimi ndio ninakulia hata siku ya leo na ninatoa katika hiyo shamba yangu. Kwa hivyo yale wanayoongea siku ya leo ni maneno ya kweli, sikuitishwa pesa, nilipatiwa hiyo mbegu bure na nikasaidiwa na wale watu walikuwa wanafanya wale wanafanya hiyo mpango ya kukuza miti, hawa watu ya CFA. Na hawa watu wanafanya kazi mzuri sana, hata hawana tamaa ya kusema wanakuja kukata miti na hawaingilii kazi nyingine. They do a very good job, lakini saa hii mmewavuja mikono, they have no right ama south to go. Lakini sasa ndio tunaomba serikali, kwa sababu tuna serikali ya Dr. William Ruto, aangalie sisi na macho ya huruma, na sawmillers wametaabika kwa muda mrefu, turudishwe katika ile pipeline na tutaendelea na hii maneno yetu. Serikali itapata pesa kutoka kwa sisi, na hiyo maneno itaenda kwa njia mzuri. Tutakuwa na mahindi mengi katika maghala zetu. Hakutakuwa watu wakiuliza mahindi ya shilingi 100, yani mfuko moja ya mahindi ya unga ya 100, hiyo haitaonekana tena. It will be something of the past. So the best thing ni hii maneno yote iletwe pamoja, tuongee na asikuwe na watu wengine wanakuja kuleta siasa ya pesa nane. Hii Kenya ni yetu, Kenya ni yetu. This is that world country, na watu wajue namna hiyo. We are not yet a developed country. Zile nchi ziliendelea miaka 200 iliyopita. Sasa hapa Ni maneno inataka kuangaliwa na macho mawili, na hiyo maneno nadhania itakuwa mzuri. Asante.
Yangu naitwa Peter Njoroge Nguru, ni mwenyekiti wa CFA ya Dundori. Kwanza kabisa nashukuru mheshimiwa Kimani Ngunjiri kwa sababu tangu wakati wa vikundi mpaka wakati huu wa CFA tumekuwa na yeye na amekuwa akitushikilia. Nakumbuka hata wakati alitukusanya pamoja tulikuwa na vikundi 52 na akatuongezea pesa, tulikuwa tumesanya kila kikundi 2800, tukamwaga miche na tukaipanda kwa forest. Na tulipoipanda kwa forest tulipanda miti na tukapanda mahindi. Na hivi sasa mahali tulipanda miti na tukapanda mahindi, hiyo miti ni safi zaidi. Kwa hivyo kuna mahali ningetaka kulainisha kidogo niseme, sio mashamba inafunguliwa upya. Sisi tuko kwa forest bado tunaendelea. Ile kitu ambayo ilisimamishwa ni mmea wa mahindi. Na niseme hivi, nashukuru vile Mheshimiwa Kimani Ngunjiri vile ametusaidia kututetea kwa serikali yetu ambayo iliingia, mpaka Deputy President akatangaza kwamba hivi karibuni tutalima mahindi. Kwa hivyo nataka kusema hivi, hata wakati alitangaza, nasikia kuna wengi ambao walishikwa na machungu. Kwa mfano kama Redina sijui anaitwa Olekina. Sasa kama yeye ni mtu wa nyama na kufuga, sisi ni watu wa mahindi na ugali. Kwa hivyo tunamuomba akae kando atupatie nafasi, sisi tupewe nafasi tulime mahindi. Hatutaki kupatia serikali mzigo wa kutuletea chakula kutupatia. Watupee nafasi tulime mahindi, tupate chakula za kukula na hata tutapata za kukula na tusavu mpaka area ya Nakuru kama vile tumekuwa desturi. Kwa hivyo nataka kusema nini? Khalwale anaweza ongea tu. Apige tu kelele. Unajua kuna mtu wa kupiga kelele. Lakini hata Khalwale atupee nafasi tu. Hii serikali ambayo iliingia tuna imani nayo itatusaidia na umaskini utaisha. Asanteni sana.